Library ni muda wetu kujimwamba faili, muda wetu wa kumwaya mwaya huku ndani ya kipindi chetu pendwa kabisa cha N Library. Na leo hatutakupa masuala ya kimichezo. Si unajua tunaelekea katika siku ya Arusha Mother's Day Run au katika siku ya mama duniani, na sisi leo safari yetu tunaifunga hapa Bongo hadi kule kwa Madiba. Wapi?
Ehe, kule Afrika Kusini ndo huko sisi tunaenda kule kwa mashujaa ambayo wengi wanaongelewa, sijui mara kuna Sarafina, aha, kuna mzee wetu nadhani wengi mnamfahamu, amekuwa akiongelewa sana, Nelson Mandela amekuwa akifanya mambo makubwa sana, lakini leo sasa tunakuletea mtu mwingine amekuwa
Yes. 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 Mwanamama.
alifanya mambo makubwa sana ya.
Yaani tunasema makubwa lakini sasa haya ni makubwa makubwa mpaka makubwa mpaka basi. Yaani mpaka ninakosea mtazamaji ni kwa sababu mama amefanya vitu fulani vya ambayo wewe mwanamke, ewe mama, hii story usiache, na wewe mbaba usiache kusikiliza story yetu.
Yes.
Bwana, mimi naitwa Magdalena Festo, ninaunguruma humu ndani vizuri kabisa kupitia udhamini mnono wa Arusha Mother's Day Run. Tupe vitu, tupe vitu.
Sawa kabisa, mi naitwa Zahara Abdallah, call me Zasha 23. Hapa ndani tunapewa shavu la nguvu kabisa, ambapo tunazidi kukuletea yale madini mazuri kabisa na Arusha Mother's Day Run. Hii ni msimu wa 4. Kumbuka hapa, kama hujajisajili, jisajili, maana karibuni sold out inakukumba. Ni 35,000 tu, unakimbia katika kilomita 5 na kilomita 10. Kumbuka hapo unapata t-shirt, unapata kanga, unapata breakfast ya nguvu, bila kusahau medali yenyewe pia unapata, ili uweze ukawaonyeshea wale kwamba mimi nilikuwepo bwana, usiseme seme tu, lakini medali pia nilipata. Unalipia lipa namba kupitia 58 15 52 2 hapa, lakini kwa sasa hivi unaenda kuchukua kit zako kabisa.
Yes. Unalipa na kupokea hapo kwa hapo.
Yes, au subiri kwa sababu kits zilishatolewa na zinaendelea kutolewa na ziko nyingi sana, lakini huo tukisema kwamba ziko nyingi sana usizanie kwamba sold out itakukuta.
Yes. Imebaki siku chache, waambie kabisa tunahesabu siku sasa.
Yes. Kwa sasa hivi ni kweli tunahesabu siku.
Yes.
Kumbuka ni tarehe 12 mwezi wa 5 2024. Sasa wewe mwenyewe mtazamaji wetu uta count kwamba hapo zimebaki siku ngapi ili uweze kuingia pale. Kama ulikuwa umejisahau, lipia sasa. Na leo bwana, leo.
Kabla sijaendelea, ngoja niwakumbushe, waseme 35,000 napata vitu vichache hivyo. Jamani, kutakuwa na uchunguzi wa saratani kwa wanamama ya mlango wa kizazi.
Sawa kabisa.
Kingine, Colgate nao watakuwepo.
Katika kuangalia ama kuchunguza afya ya meno na kinywa.
Yes.
Lakini pia kwa sisi vijana tumekuwa kuna mambo mengi sana yamekuwa yakitokea. Pale kutatolewa elimu ya vijana, ni namna gani ya kuishi, ni namna gani ya kuepuka vile vitu vibaya vibaya. Sasa nadhani kila mtu anavijua, masuala sijui ya unga, sijui bangi, yani vitu kama hivyo.
Yes. Wasije wakafikiri ni unga wa sembe wa dona, hapana. Hivi tunaelewana mpenzi mtazamaji?
Nafikiri watakuwa wameelewa.
Basi tuendelee.
Sawa kabisa, tumekuambia leo tuko na story ambayo inamuhusu mwanamama huyu, amefanya mambo mengi sana. Anaitwa Phila Ndwandwe kutokea huko Afrika Kusini. Ni mwanamama ambaye alikuwa akipambana akiwa huku ananyonyesha na mtoto mdogo. Imagine.
Bwana mwanamama, nikupe tu ka trailer ka utangulizi. Aliwahi kutinga katikati ya uwanja wa vita akiwa na AK. Wanasema yes 47, silaha moja matata sana, huku akiwa na mtoto wake.
47 aka 47. Na inasemekana kwamba alikuwa mkono mmoja amemshika mtoto, mkono mwingine ameshika hiyo AKA 47, akiwa anatetea taifa lake, akiwa anatetea nchi yake Afrika Kusini.
Yes. Kuna mwingine anaweza kajiuliza mtoto alikuwa ni mkubwa ni mdogo? Hapana, ni mtoto ambaye alikuwa bado mdogo ambaye ananyonya.
Ndiyo kabisa.
Yes, tukiwa tunaelekea katika siku ya mama duniani, tunaona haya ni madini ambayo tunaweza kukusogezea mpenzi mtazamaji. Hebu tuambie kwa upande wako sasa.
Ehe, sasa huyu mwanamama Phila ilikuwa mwaka 1985 alijiunga rasmi na chama cha kupigania uhuru kwa Afrika Kusini kilichokuwa kinaitwa ANC.
Yes.
Na huyu Phila alikuwa mpiganaji hodari sana. Alijiunga hivyo ili kutetea nchi yake, lakini kwa bahati mbaya sasa alikuja akakamatwa na hao mabepari.
Yes, ni baada ya miaka 3 ya mapigano sasa.
Ehe.
Na Phila kwa nini alikamatwa? Alikamatwa na mabepari hao tunaweza kusema ili awe shushushu wa kuwasaliti wenzie kwamba wako wapi, maficho gani, wako chimbo gani, wanapanga nini na nini. Lakini Phila hicho kitu
Hakukisema.
Unajua maana uzalendo? Fila alikuwa mwanamama mzalendo licha ya kuwa na mtoto mdogo.
Yes.
Sasa hapa sasa hivi mtu kwanza kuambia, oh, toa umbea wa fulani, dakika 0 umeshaumwaga hujapewa hata chochote.
Na mwingine anakwambia nakupa shilingi 10,000 unipe umbea wa fulani.
Yes. Yes.
Anakwambiaje? Unajua sasa hivi wanakwambiaje? Hauna 15,000 nikupe na wa fulani.
Yes.
Sasa mwanamama huyu alikuwa hodari kabisa, lakini alikamatwa ili awe shushushu.
Yeah, huh?
Bahati mbaya ama tuseme, maana aliteswa sana. Yaani hakujali kwamba yeye ana mtoto mdogo ananyonyesha, kwamba mtoto wake atakuwa katika ukuaji gani, hakuwasema wenzake.
Mimi niseme tu Fila aliteswa na tuheshimu mama zetu, kwa sababu na kwenye historia vizuri kama nilivyosoma nakumbuka kuna muda walimwacha Fila siku 10 bila nguo yoyote.
Yes.
Yaani Fila aliachwa kama alivyozaliwa.
Na kibaya zaidi mwanamama huyu kwa ajili alikuwa anapenda utu wake, aliamua kutafuta mfuko wa rambo, akatengeneza nguo kidogo ya kujistiri yeye, lakini bado walienda wakaichana ile rambo na bado akabaki vile vile.
Yes.
Mwisho wa siku wakaja wakamuua mwanamama huyu, akazikwa, lakini aliteswa sana sana. Na kingine ambacho kinasemekana ni kwamba alikuwa na ule mtoto, haijulikani sasa yule mtoto kwamba ilikuwaje.
Ilikuwaje? Yaani kwa historia haraka haraka watu wanataka kujiuliza, mbona kama hujatushtua?
Vitu vilikuwa ni vingi sana.
I say kitu kinashtua. Mama alitekwa ambaye na mtoto wake akiwa ananyonyesha. Na kifo chake kilikuwaje? Unaambiwa hivi, Fila alichukuliwa akiwa uchi wa mnyama, akapigishwa magoti, akapigwa risasi. Kwa kuwa alikataa kufanyaje? Kuwasaliti wenzake. Watu wengi tumekuwa tukisikia historia za Sarafina, historia za kina fulani fulani, lakini tumesahau kwamba kuna mwanamke shujaa, mwanamama alienda vitani na mtoto wake ambaye ni Fila. Na sisi Nyika Times ama N Library tumeamua kukusogezea madini hayo.
Sawa kabisa hapa.
Lengo na madhumuni ni kuheshimu mchango wa mama katika uhuru.
Yes. Mbali tu na mama, pia kuheshimu mchango wa wanawake.
Yes.
Wanawake wengi wamekuwa mashujaa sana, lakini wengi mmekuwa hamuwajui. Sasa N Library itakwenda fukua fukua vitu vyote ambavyo tutakuwa tunakuletea kuhusiana na wanawake, lakini sio wanawake tu, msiseme kwamba na wanaume tumewaweka mbali, lakini kama pia ni shujaa tutakuwa tunakuletea.
Yes.
Na kingine zaidi tumalizie hapo, wale mabepari baadhi walikuja wakakamatwa, walielezea ushujaa wa huyu mama.
Yes. Ule mwanamke. Yes. Na hiyo Ilikuwaje kwanza?
Wao ndo walikuwa wanamtesa.
Ngoja kwanza turudi hapo. Ilikuwaje kwanza wale mabepari wakaelezea ushujaa ule mama? Ilikuwa ni hivi. Baada ya nchi yake sasa kutaka kujua, je, Fila alipelekwa wapi, ni gereza gani? Je, utasema umeweka mtu gerezani ambaye tayari alishafariki? Hapana, ikabidi watoboe siri kwamba Fila ameshapoteza maisha.
Na kupoteza kwake maisha waliamua kudanganya na kuanza kusema eti kwamba Fila alipigwa na kitu kizito kichwani, alafu baadaye akapigwa risasi.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ukweli ni kwamba wale watu ambao walikuwa wanamtesa, mmoja alisema ukweli, akasema kwamba bana Fila alipigishwa magoti akiwa hana nguo yoyote, wakampiga risasi ya kichwani akafariki, wakabidi wamzike huko huko.
Yes. Mimi niseme tu ni historia fulani ya kuumiza kama mwanamke ama wewe baba awe mama, ukifikiria ushujaa wa mwanamke aliyoufanya. Nikukumbushe tu, hii ni N Library na madini yote haya unayapata kwetu sisi.
Yes, kabisa. Sasa mimi niendelee tu kukukumbusha kwamba usiache kujisajili ndani ya Arusha Mother's Day Run. Kumbuka ni kesho kutwa tu hapa tarehe 12, unajua ni kesho kutwa eh? Mwezi wa 4 tayari umeshaisha huu bwana.
Umeshaandaa viwalo?
Mimi nimeshaandaa, nadhani watazamaji walikuwa wanaona, nilikuwa na package yangu ya mastafu wangu. Sisi pale tutakuwepo, tutakimbia na medali pia tutachukua, na kuonea huruma wewe ambaye hujajisajili mpaka sasa, na kusii tu ujisajili bwana.
Yes.
35,000 unapata vitu vyote hivyo, unapata hadi elimu humo ndani, unapata uchunguzi humo ndani, alafu ni bure kabisa.
Si ndio? Wa kutosha.
So usiache kujisajili. Nikukumbushe tu namba ya kulipia, nilipa namba ya Voda ni 58 15 52 2. Ukishajilipia hapo unaenda zako kuchukua kits, unasubiria tarehe 12 mwenyewe umekaa, umeshavaa kile kiwalo chako, umeshavaa raba zako nzuri, umeshavaa nguo yako kukimbilia.
Na uzi wako mtamu.
Yeah, uzi ambao sidhani kama kuna mbio ambayo ina uzi kama ule.
Wah!
Mbio yenye uzi ni moja tu, Arusha Mother's Day Run.
Run.
Yes.
Okay, mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23. Sisi tunakomea hapo. Pale nyuma kamera tulikuwa tuko na Nuhu Suleiman ambaye kila siku anatufanya sisi tunaendelea hapa kuwepo, unatuona wewe pia. Tuseme special thanks kwa wale ambao bado wanaendelea kutufuatilia na wanaendelea kuona madini yetu mbalimbali. Tuwasihi tu kwamba endeleeni kutufuatilia, msituache, maana sisi pia tuko na nyie na tunawapa vile vitu vizuri.
Yes, mimi naitwa Magdalena Festo. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa. Nakumbuka leo tulikuwa kule kwa Madiba, Afrika Kusini. Nikutakie wakati mwema.
Okay, bye bye.
Audio Jungle.
Arusha Mother's Day Run. Wanawake wapewe maua yao. Maua yao.